This is MBC Podcast. We deliver the word of God to all nations.
Kusudi la Mungu ambalo lipo ndani yako linategemeana sana na uamuzi ambao unaweza ukachukua. Kama kuna jambo umelipanga, umekusudia kulifanya au Mungu amekusudia ulifanye, hilo jambo haliwezi kutokea kama we mwenyewe hautochukua hatua, hautopiga hatua. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7, ukianza mstari wa 3 mpaka mstari wa 10, anaelezea juu ya wenye ukoma waliokuwa wanne. Hawa wenye ukoma walikuwa wametengwa, wameachwa. Tunafahamu kwa habari ya desturi za Kiyahudi wakati huo, walikuwa changamani na watu ambao wana ukoma. Kwa walikuwa wametengwa, wako pembezoni mwa mji, na njaa ikawa kali. Njaa ilikuwa kali kiasi kwamba mpaka mavi ya njiwa kikawa ni chakula. Wamekaa kule polini wanangoja labda watapata msaada, wataletewa chakula. Hakuna mtu akuletea chakula. Wale watu wakajiuliza, tukikaa hapa tutakufa. Tukienda mjini kwetu, mahali ambapo kuna watu wa nyumbani kwetu, na huko pia kuna njaa, bila shaka hata huko pia tutakufa. Sasa njia pekee iliyokuwepo ilikuwa ni kuliendea jeshi la Washami. Na wale watu walikuwa ni adui zao wa miaka mingi. Walikuwa wanajua kabisa ukiachana na ukoma tulio nao, sisi ni maadui na wale watu. Kwa watakapotuona watatuua hakika. Lakini kwa sababu ya nguvu ya maamuzi iliyokuwepo ndani yao, waliamua kuondoka na kulifuata jeshi la Washami. Na wakati wanalifuata ya jeshi la Washami, Biblia inasema kwamba Mungu akawasikilizisha Washami kishindo cha magari ya vita. Wakaogopa na kushauriana ya kwamba inawezekana mfalme wa Israeli amewakusanya watu na kwa ajili wafalme tofauti tofauti wamekuja kutuua. Wakaondoka mapema, wakaziacha nyara zao, wakaacha chakula, wakaacha kila kitu. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo hatima ya hawa watu ilikuwa imefungwa kwenye maamuzi yao wenyewe, na kusudi la Mungu ambalo lilikuwa limewekwa ndani yao ili Mungu aweze kuwalisha wale watu. Kwa sababu ukianza mstari ule wa tatu, mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anaonyesha jinsi ambavyo neno limetoka kwa nabii Elisha. Anazungumza juu ya unabii ambao Mungu anakwenda kuwalisha watu chakula cha kutosha. Sasa ile hatima ya Mungu, kusudi la Mungu la kuwalisha watu lilikuwa limefungwa kwenye watu ambao ni wakoma. Lakini hao watu wenye ukoma walitakiwa wawe na nguvu ya kuamua watoke hilo eneo waweze kwenda mpaka kwenye jeshi la Washami. Kwa kama wasingeweza kuamua, wangebaki pale pale, kwanza hatima yao isingeweza kutokea. Na ndio maana kuna watu wengi wana mipango juu ya maisha yao ya kiroho, wana mipango juu ya maisha yao ya kimwili, wana mipango tofauti tofauti, wakitamani ongezeko, wakitamani kuona kusudi lao linatimia. Lakini hayo yote yamefungwa kwenye uamuzi wako wewe mwenyewe. Kama hautochukua hatua katika hilo, litabaki ni ndoto. Kwa nini? Kwa sababu kusudi lako limefungwa kwenye kuchukua hatua.